Nadhani sasa watu wanajua kwamba Young Africans kweli ipo tayari kukipiga tarehe 25.
Young Africans wao
Kweli wapo tayari kukupiga tarehe 25.
Machapisho upande wa pili unayaona? Wakiwa wanasema wao wamemaliza ligi.
Tunayaona, tunaviona, lakini chini pale waliandika za nyumbani.
Of course kwamba tukiwa tunamaliza mechi ya mwisho tukiwa nyumbani.
Ya, kwa hiyo ni kweli kwamba ni watu ambao wanajaribu kuonesha jamii kwamba labda wana viburi, lakini kiuhalisia hawana uwezo wa kuwa na hiko kiburi, kwa sababu unasema ni mechi yako ya mwisho ya ligi, lakini chini unaandika caption kwamba ni ya nyumbani. Kwa hiyo yani ni mambo fulani ya drama drama hivi ambazo sisi ndo kauli ni kucheza tu, hawana kauli nyingine zaidi ya kucheza tarehe 25.
Hawajatoa kauli yoyote wao kama wao.
Yaani hamna kauli nyingine, kwa sababu usipocheza umekiuka agizo la Mheshimiwa Rais ambaye alitoa kama maelekezo au ushauri. Sasa wewe usipocheza maana yake umekiuka ushauri wake, si umeelewa? Na hii yote ni kwa sababu ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa katika swala zima, inakuwa katika utulivu na amani. Sasa kama hujacheza au hutaki kucheza, maana yake unagomea maagizo ya Mheshimiwa Rais. Inabidi sasa tuanze kufuatilia kila hatua na kila kinachoendelea pale Young Africans kupitia serikali yetu.
Tunaweza tukasema hii ni mind game ambayo anaitumia kuja kumigaragaza.
Sasa mind game kwa nani? Wameshatumia kila aina ya mind game, wakitua wanakula dozi wanaondoka. Sasa hakuna cha mind game, wanacheza mind game kwa mtu ambaye anakujua. Yaani wewe ukijifanya msela mwenzako ni muuni zaidi yako. Kwa hivyo vyote sisi tunajua ni drama, tunajaribu kuchekesha chekesha wenyewe. Na of course uzuri wa Young Africans safari hii, sijui hata kama tuna hata yani hata shida ya hela zao za mashabiki wao, sijui.
Kwa hiyo mnautaka wenyewe mkaujaze uwanja.
Sisi tunataka tukaujaze wenyewe uwanja wetu, tunataka tukajazane pale Benjamin Mkapa, tukahakikishe kwamba jambo ni la kuwa na kwetu, na ikiwezekana siku hiyo igeuke kuwa Yanga Day tu.
Mkapa kutawala kijani na njano.
Mkapa itagenea kijani na njano. Na unajua kabisa Young Africans hatuna jambo dogo, tunahitaji tutakaze ubingwa wetu, tunahitaji kuhakikisha kwamba sisi tunaenda kuchukua makombe matano msimu huu, ambayo wao waliahidi makombe mengi, mwisho wa siku hata mmoja hawajabahatika.
Baraka, unavyoitazama Young Africans, unavyoitazama Simba kwa namna ambavyo ubora ambao wamekuwa nao msimu huu wakiwa na alama 78, mshindi wa pili. Kwenye football unadhani inaenda kuwa ni mechi aina gani? Lakini kikosi chenu cha Young Africans na Simba.
Kiukweli tukiweka mbali ushabiki tuzungumzie soka, ni mchezo ambao unaenda kwa mchezo mgumu sana kwa sababu Young Africans ana timu nzuri, ana kikosi kizuri na ana maandalizi mazuri. The same applied kwa Simba Sports Club ambao ni watani wetu, mechi yetu haijawahi kuwa rahisi. Kwa mimi naamini itakuwa mechi nzuri, mechi bora ambayo Watanzania tutaenda kuenjoy, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona mechi ya dabi hazina mvuto, mambo fulani tu ya unaona kabisa mama sala nje ya uwanja, lakini sasa hivi unaona ufundi unatawala, technical staff unaona kabisa inafanya kazi yake, utofauti unaonekana na watu wanaenjoy mpira pale Benjamin Mkapa. Kwa mimi naamini ni mechi nzuri. Mwana Yanga njoo, andaa kijiandae kisaikolojia kwamba tunahitaji suluhu, tunahitaji kushinda. Kwa matokeo yote kati ya hayo mawili sisi tunachukua ndoo ya NBC, tunakuwa na kombe la 4. Linakuwa limebaki kombe moja kutimiza matano. Lakini washabiki wa Mandunduka au Makolo wao wajiandae kisaikolojia kwamba lolote linaweza kutokea, hasa la kuondoka pale Benjamin Mkapa vichwa chini, wakiwa wanalia.
Ubora wa Simba umeuangalia na umemtazama mnyama kwenye takriban mechi nga 20 na kitu ambazo zimechezwa mpaka hivi sasa. Mnyama anaweza akaambulia chochote kitu mbele ya kikosi cha Young Africans. Baraka, tukikuvisha majukumu ya football kuizungumzia na tukiweka ushabiki pembeni.
Kiukweli ni mechi ambayo inakwenda kuwa ngumu. Yaani ni mechi ambayo inakwenda kuwa ngumu kwa sababu
Na unamuona mnyama pia anaweza akaambulia chochote
kuambulia chochote inawezekana, kwa sababu akitoa suluhu maana yake ameambulia pointi moja, lakini na ambayo haitomnufaisha, ila kupata pointi tatu iko kitu wasahau kabisa.
ambayo haitamnufaisha.
Japokuwa tunakiri ni mechi ngumu ambayo siamini kama Simba atakuwa ameichukulia poa, lakini kupata alama tatu mbele ya Young Africans ni kigumu, kwa sababu kwanza tunacheza naye tukiwa na hasira nyingi sana, ametusumbua sana msimu huu, katuhangaisha, katuchosha, yani tutachukua kombe huku tumechoka. Yani katusumbua sana, kila nikimuita anatufanya tuchukue kombe ili huku tumechoka.
Simba
Yani kila tukimuita mara anapita huku mara anapita huku. Yani kama vile mbio za mbwa na sungura. Kwa hiyo ndugu yangu amejaribu sana kukikoa, amenichosha in short. Kwa hiyo mimi nina hasira naye, nataka sasa ameingia kwenye 18 zangu. Nataka nimshone vibaya sana ili siku nyingine asijaribu kukimbia hii mechi ya dabi.
Wanasema wanaenda kucheza dabi ya Kariakoo wakiwa wana wachezaji bora, lakini pia wakiwa na golikipa bora Musa Pini Pini Kamara, wakiwa na mfungaji bora Yaua, lakini pia wakiwa ndani yake kuna Elie Mpanzu.
Okay, ni wachezaji ambao umewataja kwa level ya Simba Sports Club na kikosi chao, kwa upande wao ni wachezaji wazuri. Lakini ukija ukileta kuwalinganisha sasa na kwa pale Young Africans, kiukweli hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kupata namba pale Young Africans kwa hao uliowataja. Kwa sababu nikikwambia Mpanzu tumweke ndani tumtoe Max Nzengeli, wewe mwenyewe utakataa. Haya, umenitajia Diarra, umenitajia huyo Kamara, Kamara tumweke nje.
Sijajibu. Ambaye ndo golikipa bora wa msimu huu mpaka hivi sasa.
Hapana, mimi nakataa kusema Kamara ni golikipa bora msimu katika kipa ambaye amefungwa magoli ya kizembe na magoli ya ajabu ni Pimpin Kamara. Kiukweli mimi nawaambia Simba na washauri kama wana uwezo, yule kipa ni wa kuachana naye kwa sababu hana utulivu, ana masiara mengi na tunashuhudia mpaka anagombana na baadhi ya wachezaji wenzake. Kwa sababu gani? Hana, yani concentration yake uwanjani inakuwa ndogo sana. Tunashuhudia mara achukue mpira urudishe ndani watu wafunge. Yani ana makosa mengi madogo madogo. Yani kiukweli
Miongoni mwa neno ambalo ameongea Ally Kamwe ni hilo kwamba wanamtaka tena mechi ya Juni 25 kurudisha tena mpira ndani, alafu anamtaka na Kelvin Kijili naye.
Unajua Simba bwana wako hivi, Simba washazoea uteja wa Yanga. Yaani Simba inabidi kivyo vyote vile wanapambana wafungwe na Young Africans. Tusipowafunga kwa uwezo wetu, kwa magoli, kwa miguu yetu, basi wao wenyewe watapambana wajifunge ili mradi tu Young Africans tuondoke na furaha.
Na kweli mnamtaka Kijili aanze tena kwamba ijirudie.
Mimi nafurahi, natamani golini pale Pimpin Kamara aanze, Kijili awepo, na ikiwezekana kuna yule mwamba dogo mmoja yule alijitia moja ile ya mbali, aitwa nani yule? Chasambi.
Labda pia mnamtaka naye.
Ladack Chasambi waanze, mimi natamani waanze au ili mradi waendelee kutufurahisha, kutupa burudani. Lakini all in all tunaenda kushuhudia mechi moja ambayo kwa sababu tumerumbana sana muda mrefu.
Of course ni muda mrefu.
Sawa, tarehe 8 zimekuwa na mambo mengi sana. Ikaja tarehe 15 ikawa na mambo mengi sana. Lakini mwisho wa siku tumepewa bahati ya kupewa tarehe 25, tarehe ambayo hakuna kipengele chochote. Yaani kama we ni mtu wa mpira na unahitaji mpira na unahitaji kumuonesha mwenzako ubabe, sijaona kipengele katika mechi ya tarehe 25. Kwa hiyo timu zikaoneshane uwezo ndani ya dakika 90, ukamuoneshe mwenzako kwamba mimi ni bora zaidi yako, mimi ni mkubwa zaidi yako. Sisi Young Africans tumejiandaa kwenda kuonesha ukubwa wetu, kwenda kuonesha ubora wetu na kwenda kuonesha kwamba tuko katika, tuna current form nzuri sana ndani ya miaka hii hapa, na ndio maana kumfunga kwangu katika mechi 10, 11 nimemfunga mara 5, amesuluhu mechi 5, amepata matokeo mechi moja, na katika mechi 5 zilizopita, sawa, mechi 5 zilizopita hajapata matokeo hata mechi moja. Kwa hiyo sio kitu cha kubahatisha. Kwa hiyo mimi nitaenda kuonesha ukubwa wangu mbele ya Simba Sports Club na nitaenda kumuonesha au kumfundisha dawa ya kucheza na mtani, sio kumkimbia.
Ni historia kiasi gani kwa namna ambavyo unacheza na mtani, lakini pia ikiwa ni mechi kama fainali kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, endapo utakosa kombe, kuna namna moja ama nyingine itakuwa ni fedheha.
Sio, umeelewa?
Tunaweza kutumia kauli hii
Kwanza nianze kwamba nina makombe matatu mpaka sasa hivi kapuni. Niko kwenye runs za makombe mawili mpaka sasa hivi, NBC na CRDB. Lakini pia ukiachilia tu mechi ya kutangaza ubingwa kwa Young Africans, nikupe historia fupi tu. Mwaka 2022 21 2021 nadhani waliweza kuchukua kombe pale Kigoma dhidi ya Young Africans.
ambapo ambalo ni kombe la FA,
Alafu pia mechi mwaka 2012 hii ligi, kombe la ligi waliweza kuchukua dhidi yetu. Kwa mimi nadhani Young Africans tu sio kuonesha ubabe na kuonesha kwamba tunalitaka msimu huu kombe, tuna visasi pia na kombe hilo.
kwamba historia inakuhukumu kwamba inapokuja swala la kombe uwanjani umekuwa hauna bahati nzuri na Simba, si ndio hivyo?
Hapana, mimi nimekutajia kwa miaka ya karibuni ambayo tumekutana. Ukitrace back nyuma huko nishachukua kombe uwanjani mbele yake mara nyingi zaidi yake. Lakini mimi nazungumzia kwa miaka ya karibuni. Kwa hiyo sisi tuna kisasi cha kuweza kulifuta hilo, kulilipiza hilo. Lakini pia hiyo mechi ya tarehe 25, kiukweli mimi naamini Young Africans tutaenda kukata ngebe za kila kitu.
Young Africans.
Tutaenda kuwakata ngebe za kila kitu kuanzia yani hii miezi mitatu ambayo tulikuwa kwenye mapambano ya kukomboa mpira wa Tanzania. Tumechoka sana, tumepambana sana. Sasa tunaenda kuonesha kwamba sisi ni wakubwa, sio tu nje kwenye mapambano, lakini hata ndani ya dakika 90.
Nataka ni save hii baada ya mechi kuisha, tutarudia kama ni kweli na tusiangeuke maneno ambayo unaongea hivi sasa Baraka.
Na kwenda kumkata ngebe mtani tarehe 25.
Na save hii.
Naenda kumkata ngebe mtani tarehe 25 na hakikisha yani anatoka taifa pale, na kuanzia siku hiyo mimi nakuahidi Simba atatangaza kuanzia siku hiyo hatakuwa na imani tena na Benjamin Mkapa. Sababu nitakachomfanyia tarehe 25 ataamini sasa kumbe hapa sio nyumbani, mwenye nyumba amerudi.
Baraka, tukiwa tunamalizia kwa namna ambavyo umeitazama ligi, wapo tayari wengine wameshatamatisha msimu wa 2024, wengine 2025 wamesha tamatisha. Kwako binafsi ulikuwa ni msimu wa aina gani kiujumla? Tumalizie na hii.
Kiukweli ulikuwa ni msimu mzuri sana, lakini pia ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo watu waliamua kuzifuatilia na kuzidadavua, wakagundua ni msimu ambao ulikuwa umejaa sintofahamu. Kiukweli timu zinapambana, wawekezaji wanapambana kuwekeza kwenye hizi timu, lakini pia serikali yetu inapambana. Lakini tulichokigundua ndani ya msimu huu, uongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF ndio watu ambao walikuwa wanatupiga vita au wamekuwa maadui wa msimu huu. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho tumejifunza kupitia mapambano ya Young Africans. Lakini mimi naamini kwa msimu unaokuja utakuwa msimu mzuri kwa sababu baadhi ya makosa mengi sana tutakuwa tumeyarekebisha na tutaenda kuwa na msimu bora ambao hamna tena mbeleko za ajabu ajabu, timu ndogo hazitoonelewa. Lakini pia nashuhudia marefa wataenda kuwa na kiwango kizuri kuchezesha mpira ndani ya dakika 90, especially katika mechi za makolo. Lakini pia tunashuhudia viongozi au tuseme viongozi wa TFF na bodi ya ligi wakienda kutumia kanuni na sheria badala tena ya kuendelea na busara. Kwa hiyo naamini tutaenda kuwa na msimu mzuri, na nitoshe kuwaambia kwamba siku zote wa kubadili mpira wa Tanzania ni Young Africans. Na hiki tunakifanya, naamini miaka ijayo mtaikumbuka walichokifanya Young Africans 2024 2025. Hii mtaikumbuka kwa sababu tunaenda kuitenganisha bodi ya ligi pamoja na TFF. Iko kitu ni kikubwa sana kwa maslahi ya soka letu hapa Tanzania. Mimi naamini vizazi vyetu sisi, ndugu yangu Singano, mtoto wako sawa au mjukuu wako atakuja kunufaika na ile ambayo Young Africans wamelifanya leo msimu huu 2024 2025, kutaka bodi ya ligi na TFF wakae pembeni na kusisitiza kanuni, taratibu na sheria ziongoze mpira kuliko busara. Kwa mimi naamini